Kupita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe chako chanifurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu milele.
Kanuni ya Mkristo. Nasoma Zaburi 119 mstari wa kwanza, nao unasema, heri waliothamini njia zao waendao katika sheria ya Bwana. Yohana 1 mstari wa 29 nao unasema, Mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu.
Amina.
Mithali 10 mstari wa kwanza nao unasema, mwana mwenye hekima humfurahisha babaye, bali mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Hazina za uovu hazifaidii kitu, bali haki huokoa na mauti.
Amina.
Tabasamu.
Kanuni ya Mkristo.
Kanuni ya Mkristo.
Tabasamu.
Yohana sura ya 3 mstari wa 19 nayo inasema, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni aje ahukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. Na hii ndiyo hukumu ya kuwa nuru imekuja ulimwenguni, na watu wakapenda giza kuliko nuru, kwa maana matendo yao yalikuwa maovu. Zaburi 107 nayo inasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Na asema hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa mtesi, akawakusanya kutoka nchi zote, magharibi, mashariki, kaskazini na kusini. Walitangatanga jangwani katika njia ya haki, na hawakuona mji wa kukaa. Waliona njaa, waliona kiu, na nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao.
Amen.
Mathayo sura ya 24 mstari wa 42 nayo inasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
Zaburi Yeremia sura ya 33 mstari wa 3. Tabasamu.
Kanuni ya Mkristo.
Kanuni ya Mkristo.
Tabasamu.
Nasoma katika kitabu cha Zaburi 133 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Nayo inasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri kichwani yashikayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermoni ushukao mlimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka na uzima hata milele.
Amina.
Wataenda kutuletea wimbo mmoja. Baada ya wimbo mmoja, watakariri uumbaji, watakariri amri 10. Karibuni kwa wimbo watoto.